Kufa na wengine tano kuuguza majeraha katika ajali ya barabara ya Kawanjara kuelekea Ishiara eneo la Runyenjes. Ajali hii ilihusisha gari aina ya Probox na ISIS. Mratibu wa eneo la Mashariki Rono Bunei amewataka madereva kuwa waangalifu zaidi msimu huu wa sherehe za mwisho wa mwaka.
Pata maembe imetapakaa kwa barabara. Kuangalia nikaona watu wanajaribu kusukuma mlango, kukatakata mlango wasaidie mtu, dereva alikuwa kwa Probox ili wamuokolee wampeleke hospitali. Kwenda kuangalia hapo nikapata tena kuna huyo mama amelala, amepasiriwa kichwa hapa. Kwenda kuangalia pande nyingine nikapata kuna wamama wanaokolewa kwa ile gari nyingine ilikuwa inatoka pande ya Ogweri, nao kuna watoto wawili, mama wawili na huyo jamaa alikuwa driver. So kile ningesema, mimi nimeangalia hiyo accident nikaona wale watu wanaenda na magari kwa huu muda, sana sana huu muda kuna biashara ya maembe, kuna biashara, kuna sikukuu, watu wanajivijali. Mtu akijivijali mahali anaenda, mahali yako asiendeze gari. Hiyo ingine mimi nitaomba hii barabara tuwekewe bumps. Juu ile kitu mimi nimeona, niko na miaka mingi bila kuona hivyo. Mimi niko na miaka sijaona accident kama hii nimeona wakati huu, kama leo, siku ya leo. Kuna
I want to request whoever is driving during this festive season, please, if you want to stop on the road, please pull out your vehicle out of the road so that the other road users may get it easy. Last night to date, we had 6 fatal accidents. One occurred in Makindu, the other 2 in Yatta, another one was in Mwingi and Marsabit Road. So you can imagine when we lose life of 6 people within a spell of some hours. I know you want to reach home and celebrate. So what's the need for you hurrying? Please just drive carefully, don't drive carelessly.
Na kwingineko, mamia ya waumini kutoka